Mashirika mbalimbali kutoka urithi wa kitamaduni wa lugha huko Mombasa wamekuja pamoja tayari kwa matayarisho ya siku ya Kiswahili duniani tarehe 7 mwezi Julai ili kuadhimisha siku hiyo. Makumbusho ya Kitaifa nchini NMK kwa ushirikiano na mashirika ya kijamii na jamii ya Mombasa Old Town wameanza maandalizi ya mapema ya siku hiyo kubwa kwa wote wanaoienzi lugha ya Kiswahili. Mratibu wa taasisi ya mafunzo ya urithi wa Kiswahili Khalid Kitito amesema kuwa maadhimisho ya mwaka huu yatakuwa kubwa zaidi, siku hiyo ikitumiwa kuwahamasisha watu juu ya umuhimu wa lugha na tamaduni.
Sote tuna lengo moja la kueneza na kusambaza lugha na utamaduni wa Kiswahili. Lakini tukaona kwamba hapa eneo la Pwani, ambapo ndipo kitovu cha lugha hii ya Kiswahili, lazima tuisherehekee kwa ukubwa zaidi.
Jambo la muhimu katika siku hii, tunakaribisha kila mtu kila pahali ili aje aonje, si katika ngoma peke yake, pia katika chakula, katika nyimbo, katika lugha, katika tasnia mbalimbali ambazo kwamba zinasherehesha lugha yetu na tamaduni zetu za Kiswahili.